Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare na comment kwa habari zetu na kwa habari tulizonazo kuelekea homa ya mchezo kati ya Simba dhidi ya TP Mazembe utakaofanyika katika mji wa Kamalondo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jiji la Lubumbashi ambako ndio TP Mazembe anakotokea. Ni kwamba taarifa tulizonazo za kutoka kwa wapenyezaji wetu au mashushushu wetu tuliowatuma na ambao wako pamoja na benchi la ufundi la klabu ya Simba linaloelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba kuna tetesi za kwamba mchezo huo umezidi kuwa na homa kubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuna fitina zimeanza za chini chini za kuwatumia waasi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unavyojua nchi ya Kongo haijatulia, kuna waasi wengi, vita kila mahala, na waasi wa kundi la Maimai ambao wana mafungamano sana na inasadikika wanadhaminiwa na tajiri wa TP Mazembe Moise Katumbi, wameweza kufanya mipango ya siri ya kutaka kuwateka wachezaji wa Simba na hivyo kuwafanya kuwatoa katika mchezo. Habari hizo zilizotufikia zinafanya kwamba Simba inatakiwa ichukue tahadhari za namna yote ili kuweza kuua katika mchezo, na ndio maana Simba imeamua kuondoka siku ya leo, yani Ijumaa, wakati mchezo unachezwa kesho. Na waasi hao wamepenyeza watu wao ili kuweza kuwachunguza benchi la ufundi la Simba na kama ikiwezekana baadhi ya wachezaji nyota kama Emmanuel Okwi, Clatous Chama, akina Jonas Mkude waweze kutolewa katika mchezo ili kuweza kuwafanyia TP Mazembe urahisi wa kuweza kuvuka hatua ya robo fainali kuelekea nusu fainali. Hayo yanakuja baada ya kuonekana kwamba TP Mazembe imepoteza uwezo wake halisi wa zamani wa kujiamini, na hivyo wameona watumie mbinu zingine za figisu figisu kuweza kuwatoa Simba katika mchezo. Lakini hilo haliwafanyi Simba waogope na kufanya nini, kwa sababu Simba kwa sasa inasadikika ndio klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati iliyobakia ya kuweza kutikisa klabu yoyote ile inayokuja. Usahau kusubscribe, kushare.